Muda wowote kuanzia sasa zinaweza kusikika habari za kushtua. Jonas Mkude yuko kwenye mazungumzo na Young Africans na atasaini mkataba wa kazi. Mkude ambaye alichezea Simba kwa takribani miaka 13 mfululizo alikula thank you wiki iliyopita, sababu kubwa ikielezwa kwamba ni kiwango kushuka. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Young Africans kimeeleza kuwa star huyo aliyekuwa Simba, Yanga watampa mkataba wa mwaka mmoja wenye masharti ya kuongeza kama kiwango kitaridhisha. Chanzo hicho kilisema mkataba wa kiungo huyo umeambatana na makubaliano ya star huyo kuahidi kuwa mtiifu na kufanya kilichompeleka ndani ya timu hiyo na kutumikia kwa asilimia zote na si vinginevyo. Jonas Mkude alipotafutwa mwenyewe, ambaye alisisitiza kuwa yeye ni mchezaji huru kwa sasa baada ya kumalizana na waajili wake wa zamani Simba. Mimi ni mchezaji na sasa nipo huru, sina timu ninayoitumikia, lolote linaweza kutokea. Kuhusu Yanga ni taarifa ndiyo kwanza nasikia kutoka kwenu, siwezi kuizungumzia sana, muda utaongea. Hiki kipindi cha usajili mengi yanazungumzwa, lakini ukweli wa mimi kucheza wapi utajulikana muda si mrefu. Kwa sasa mimi nipo naendelea na mambo yangu mengine, lakini msimu ujao nitacheza. Kuhusu timu mtajua tu, kwani mpira ni mchezo wa wazi, aliyasema hayo Mkude. Swali kubwa kwa mashabiki baada ya kusikia tetesi za Mkude kusaini Yanga ni nini kitatokea kikosini, haswa kwenye eneo la kati anapokwenda kucheza. Je, yule namba 6 ndiyo huyo? Je, kati ya Khalid Aucho na Yannick Bangala nani atakwenda benchi? Ni suala la muda tu. Lakini habari za ndani zinasema kwamba Yanga huenda wakapumua kwa Mkude, ataweza kuwa kwenye ubora wake, kwani Bangala tayari walishaanza kumtafutia mbadala kutokana na kiwango chake pamoja na mengine ya nje ya uwanjani.